Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, karibu sana leo kusikiliza chombezo hili la Chitara. Tunaanza sehemu ya kwanza ya chombezo hili na hupo nami mimi hapa Victor Dismas ambaye ndio nakuletea chombezo hili kwa njia ya sauti. Nambari zangu za simu ni 0716 61 62 79. Sasa kama wewe unaona kabisa kwamba hauna vigezo vya kuweza kusikiliza chombezo hili, inamaanisha kama uko chini ya miaka 18 ama wewe sio mpenzi wa kusikiliza simulizi hii, basi kidogo ningependa uweze kutupisha sisi ambao tunaweza kusikiliza simulizi hii. Kama wewe bado hujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo, bonyeza neno subscribe hapo chini alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zinakuja hapa katika channel yetu. Basi nikukaribishe sana kusikiliza sehemu ya kwanza ya chombezo hili la Chitara katika sehemu ya kwanza. We Chitara, Chitara, sijui atakuwa amekwenda wapi huyu. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye ilikuwa inaita nje ya nyumba hiyo. Mwanamke huyo alikuwa anapaza sauti kumuita mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chitara. Alikuwa ameshaita kwa muda mrefu sana na alikuwa bado hajapata majibu. Sasa mwanamke huyo baada ya kuita kwa muda mrefu sana aliamua kuketi chini pembezoni mwa mlango wa nyumba hiyo, na alikuwa akisonya kweli kweli kwa sababu alikuwa amechukia sana. Ila akiwa amekaa pale alishangaa kusikia mlango ukifunguliwa na ndani alitokea mvulana mmoja hivi ambaye alikuwa na umri wa miaka 18. Ila ukimwangalia mvulana huyo unaweza ukasema kwamba alikuwa ni mtoto kutokana na umbo lake dogo ambalo alikuwa nalo. Kingine kilichokuwa kinamfanya aonekane bado ni mdogo ni ile sura yake ya kuchekesha. Sura yake ilikuwa na macho makubwa na masikio ambayo yalikuwa yamesimama kama sungura hivi. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Chitara. Chitara ndiye alikuwa mvulana huyo. We Chitara we, naita muda wote kumbe upo ndani, aliongea kwa kufoka mwanamke huyo huku akimtazama Chitara aliyekuwa anafikicha macho yake yaliyokuwa yamejawa na uchovu. Sikusikia, naomba unisamehe tafadhali, alizungumza Chitara huku akivaa kanda mbili zake. Aya, nisikilize, nipatie funguo niweze kuingia zangu ndani, alizungumza mwanamke huyo, na Chitara aliingiza mkono wake mfukoni kisha akatoa funguo na kumkabidhi mwanamke huyo ambaye alionekana akiwa amechukia sana. Basi baada ya kuweza kupewa funguo, mwanamke huyo alimwangalia Chitara ambaye muda wote alikuwa akitabasamu tu. Mama Leila, kumbe na wewe unachukiaga eh? Chitara alimuuliza kwa masiala Mama Leila. Nitolee masikio yako huko, mjinga mkubwa wewe, alisema mwanamke huyo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mama Leila. Ila safari hii alikuwa akizungumza huku akitabasamu. Alikuwa akimtazama Chitara ambaye kiukweli alikuwa ni mvulana ambaye alikuwa anachekesha sana. Na Chitara hakuongea neno zaidi ya kuelekea msalani huku Mama Leila yeye akielekea chumbani kwake. Basi baada ya kujisaidia, Chitara anatoka msalani na kuvuta hatua zake kuelekea ndani kwao. Ila kabla hajaingia ndani, alisikia kuna mtu akiwa anamuita. Hakupata shida Chitara kumtambua ni nani ambaye alikuwa akimuita, kwa sababu alijua fika kwamba ni Mama Leila ambaye alikuwa ni mpangaji wao katika nyumba yao. Kiumri, Mama Leila alikuwa na uwezo wa kuweza kumzaa Chitara kwa sababu alikuwa na binti ambaye alikuwa na umri sawa kabisa na Chitara. Basi baada ya kusikia kwamba anaitwa, Chitara alisubiri ili aweze kusikiliza ni kitu gani ambacho ataambiwa na Mama Leila. Chitara haamini macho yake baada ya kumuona Mama Leila akitoka ndani kwake, tena akiwa kwenye vazi la kanga moja. Mama Leila alikuwa ashabadilisha nguo zake na sasa alikuwa amevaa kanga moja tu, huku ndani akiwa amevaa kufuli peke yake.
Chitara, kuna hizi chips hizi, ule mimi zimenishinda kwa sasa, najisi kushiba, alizungumza Mama Leila huku akimpatia Chitara mfuko ambao ulikuwa na chipsi. Chitara sasa anapokea mfuko ule huku akimwangalia Mama Leila ambaye muda huo naye alikuwa akimwangalia Chitara. Ebu mpenzi msikilizaji, ngoja kidogo niweze kumzungumzia Mama Leila. Mama Leila ni yule mama ambaye alikuwa amejaliwa kweli kweli, alikuwa na wowowo la kutosha, alikuwa na sura nzuri na ya kuvutia ambayo ilipendezeshwa na rangi yake nyeupe ambayo isiyotumia mkorogo. Mama Leila hakuwa wale wa mama ambao walikuwa na heshima, bali yeye alikuwa ni wa mama wa Uswahilini, yani akili yake muda wote ilikuwa imefyatuka. Sio yule mama ambaye alikuwa anavaa sijui nguo za heshima kama zile nguo za vitenge, sijui za kushonesha, hapana. Mama Leila yeye kwake ilikuwa ni mwendo wa kuvaa vimini, na kama ikitokea siku amevaa basi kiheshima, basi ni suruali ambayo kidogo na yenyewe lazima iweze kukutoa mate kama wewe ni kijana ambaye ulikuwa na ugwadu. Huyo ndio Mama Leila, mama ambaye kiukweli alikuwa ni tuseme kama sugar mama hivi. Na hapa alikuwa akizungumza na Chitara. Alafu Chitara, mbona kila nikipitaga huwa unaniangalia sana alafu unacheka? Tatizo liko wapi? Mama Leila sasa aliamua kumuuliza Chitara, na aliacha kabisa kuondoka pale. Alikuwa akimuuliza Chitara ili aweze kujua kwa nini huwa anacheka akimwonaga yeye tu. Hamna kitu Mama Leila, hakuna kitu, Chitara alijibu kwa wasiwasi sana. Chitara, wewe ni muongo wewe, kuna kitu unanificha, alizungumza Mama Leila huku akifungua kanga yake kisha akaifunga tena. Maskini Chitara alishuhudia tukio ambalo hakutarajia kabisa kuweza kuliona katika macho yake. Macho yake yaliweza kuona kufuli nyeupe ya Mama Leila ambayo ilikuwa imeficha vyema kabisa kitumbua alichokuwa nacho. Mama Leila alikuwa amenona kweli kweli, yani kiasi kwamba Chitara alivuta pumzi yake ndefu kisha akapeleka macho yake pembeni kwa aibu. Hakutaka kabisa kumwangalia Mama Leila. Lakini sasa Mama Leila alimwangalia Chitara ambaye alikuwa ameangalia pembeni, kisha akapeleka mkono wake kwenye bega la Chitara huku akimsogelea kwa karibu zaidi. Chitara, nani yupo ndani? Aliuliza Mama Leila kwa sauti laini sana huku akipeleka mkono kwenye kifua cha Chitara. Ah, hakuna mtu, alijibu Chitara kwa tabu sana. Chitara, nifuate basi, alizungumza Mama Leila huku akimshika Chitara mkono na kuanza kuelekea chumbani kwake. Waliingia mpaka chumbani huku Chitara bado akiwa ameshikilia ule mfuko wake ambao ulikuwa na chipsi ambazo alizokuwa amepewa na mama huyo. Chitara, hebu weka mfuko tafadhali pembeni kwanza, nikupe kitu ambacho hujawahi kupewa katika maisha yako, alizungumza kwa mahaba Mama Leila huku akimkamata Chitara ambaye na yeye ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuweza kukutana na kadhia hiyo. Mama Leila, unataka kufanya nini? Aliuliza Chitara kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi mwingi sana. Chitara, hebu acha utoto tafadhali, alizungumza Mama Leila na kumsukuma Chitara kitandani, kisha akateremsha kanga yake na kuanza kumfuata Chitara pale kitandani. Mama Leila, mimi bado mdogo ujue, alizungumza Chitara, lakini hakuonyesha jitihada zozote za kuweza kujinasua pale, bali alibaki pale kitandani akisubiri tu Mama Leila aweze kufanya kile alichokuwa amekusudia. We, eti bado mdogo? Ungekuwa mdogo ungeweza kusimamisha hivyo, eh? Alizungumza Mama Leila huku akishika mtuno ambao ulikuwa kwenye bukta rahini ya Chitara. Chitara, Kumbe una mzigo mkubwa namna hii, alizungumza Mama Leila huku akikamata muhogo ambao ulikuwa na ujazo wa kutosha kutoka katika bukta ya Chitara. Yaani mpenzi msikilizaji, ulikuwa ukitazama mwili wa Chitara na yeye mwenyewe jinsi alivyo, lakini sasa mzigo ambao alikuwa ameubeba ulikuwa ni tofauti sana kabisa na ule mwili wake. Chitara alikuwa na muhogo wa kutosha ni kiasi kwamba hata Mama Leila mwenyewe hakuweza kabisa kuamini kama mtoto mdogo kama yule angeweza kuwa na kitu kikubwa namna ile. Chitara alikuwa hoi bin tabani. Alikuwa hawezi kufanya chochote kile zaidi ya kumwangalia tu Mama Leila. Sasa Mama Leila aliendelea kuchezea muhogo wa Chitara na alisababisha Chitara akili yake iweze kueuka. Alikuwa akigumia kwa raha ambayo alikuwa akisikia. Mama Leila alichukua muhogo wa Chitara kisha akapeleka katika mdomo wake na kuanza kunyonya muhogo ule. Chitara alikuwa amepagawa sana kwa raha ambazo alizokuwa akizisikia. Yaani tangu kuzaliwa kwake Chitara hakuwahi kupata raha namna hiyo. Ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kukutana mwanamke. Mama Leila, angalia usije ukaning'ata tafadhali, alizungumza Chitara japo alikuwa akizungumza kwa shida sana. Mama Leila hakuwa na haja tena ya kumjibu Chitara, bali yeye aliendelea kumshughulikia Chitara kunyonya mashine yake mpaka Chitara mwenyewe akawa hoi bin tabani. Sasa baada ya Mama Leila kuweza kujiridhisha kwamba Chitara yupo hoi, Mama Leila anasogeza kufuli yake pembeni, kisha anapeleka mkono wake kwenye kitumbua chake ili aweze kuangalia kama kipo tayari kwa ajili ya kuweza kuliwa. Oh. Hakika Mama Leila anatambua kwamba kitumbua chake kipo tayari kwa ajili ya kuweza kuchomeka mashine ya Chitara. Basi kwa ufundi wa hali ya juu, Mama Leila huku kufuli yake ikiwa pembeni, anachukua mashine ya Chitara na kuchomeka katika kitumbua chake. Taratibu Mama Leila anazungusha kiuno chake huku akifurahia ukubwa wa mashine ya Chitara. Ilikuwa ni mashine kubwa sana kiasi kwamba Mama Leila alikuwa akifurahia na ilikuwa imeweza kutosheleza vyema kabisa kitumbua cha Mama Leila ambacho kilikuwa tayari kimeshakula miogo mingi sana. Mama Leila alikuwa na kazi moja tu, kazi ya kuzungusha kiuno chake taratibu sana ili kuweza kuruhusu mwogo ule uweze kuingia kabisa ndani ya uchi wake. Chitara alikuwa akigumia kwa utamu hasa baada ya mwogo wake kuingia kabisa kwenye kitumbua cha mwanamke kwa mara ya kwanza. Tangu kuzaliwa kwake, Chitara hakuwahi kufanya mapenzi na mwanamke yeyote yule. Chitara alikuwa amekakamaa huku akisokomeza mwogo wake zaidi katika kitumbua cha Mama Leila. Chitara, asante sana baba. Taratibu lakini yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanamtoka Mama Leila baada ya muhogo wa Chitara kuzama kabisa ndani ya kitumbua chake, na ilijikuta kabisa mashine ya Chitara ikigusa katika ile G-spot ya Mama Leila. Mama Leila alikuwa akijihudumia vya kutosha kwa sababu yeye alikuwa juu na Chitara alikuwa chini. Chitara, ngoja nikupe mtindo mwingine, alizungumza Mama Leila huku akichomoka katika mashine kubwa ya Chitara. Mama Leila sasa alipiga magoti kitandani huku akibinua mgongo wake na kushika kwenye kitanda. Makalio yake makubwa yalikuwa yanaonekana vyema huku kitumbua kikiwa kipo tayari kabisa kumsubiri Chitara. Chitara, njoo kwa nyuma alafu uchomeke basi, alizungumza Mama Leila huku akibinua makalio yake Chitara aweze kuingiza mashine yake bila tabu yoyote ile.
Sasa kwa pupa kijana Chitara anapeleka mashine yake kubwa kwa Mama Leila ili aweze kumshughulikia tena. Ila Chitara alipopeleka mashine yake kwa Mama Leila, alishangaa kumwona Mama Leila akiruka na kusogea mbele kidogo. Chitara, sio huko bwana, aliongea Mama Leila kwa sauti taratibu. Na baada ya Chitara kuweza kukosea mlango, Chitara yeye alikuwa anataka kuingia katika mlango wa kutokea. Yaani alikuwa ameelekea katika kinyume na maumbile. Mama Leila sasa anajiweka sawa na Chitara naye anaingiza mashine yake taratibu kwa Mama Leila. Aliingiza katika kitumbua cha Mama Leila na mashine nzima iliweza kupotelea huko. I say, Chitara alijikuta akiugumia kwa utamu sana, na hata Mama Leila naye alijikuta akigumia kwa utamu. Chitara, taratibu tafadhali, alisema Mama Leila kwa mahaba, huku akizidi kumbenulia makalio yake Chitara ili muogo uweze kuingia wote. Chitara alikuwa na kazi moja tu, kazi ya kuzamisha mashine yake pamoja na kuitoa huku utamu ukizidi kuongezeka. Mama Leila naye alizidisha kubenua makalio yake ili Chitara aweze kuzamisha muogo wote kwenye kitumbua chake. Chitara sasa alijikuta akizidi kuzamisha mashine yake kwenye kitumbua cha Mama Leila, na alikuwa akigumia kwa utamu ambao alikuwa akiusikia. Utamu ulikuwa utamu kolea. Bila kutarajia, Chitara anashindwa kabisa kujizuia baada ya utamu kuweza kumkolea na kujikuta akifika kileleni. We Chitara wewe, kwa nini umemwagia ndani? Lilikuwa ni swali kutokea kwa Mama Leila baada ya kuhisi majimaji ya mbegu za kiume zikiwa ndani ya kitumbua chake. Japo alikuwa amepagawa kwa utamu, ila swala kama lile lilimshtua sana. Muda huo Chitara naye alikuwa akichuma mashine yake kubwa ambayo kwa muda huo ilikuwa tayari imeshamaliza kazi yake. Lakini sasa kabla Chitara hajazungumza kitu chochote kile, walisikia mlango wa chumba ukigongwa, na hapo ndipo Mama Leila alisimama kwa uoga na kujifunga kanga yake. Muda huo alikuwa ameshasahau kabisa kwamba Chitara alikuwa amemwagia kwa ndani katika kitumbua chake. Alikuwa amesahau kabisa. Alikuwa anakwenda kufungua mlango ili ajue ni nani ambaye alikuwa amekuja hapo ndani. Basi mpenzi msikilizaji, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika chombezo letu hili tamu la We Chitara We. Tukutane katika sehemu ya pili ya chombezo hili. Kama nilivyosema awali kwamba kama wewe unajihisi kabisa kwamba sio mpenzi wa kufuatilia chombezo, basi tungependa kidogo uweze kutupisha, kwa sababu humu kuna lugha za kikubwa. Na usisahau kwamba simulizi hii inapatikana hapa ndani ya Simulizi Arena. Kama wewe bado haujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Mpenzi msikilizaji, bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi ambazo zinakuja hapa. Mkaribishe na mwenzako, mwambie kwamba Simulizi Arena mambo yamenoga. Basi ulikuwa nami mimi hapa Victor Dismas, ambaye ndio nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Asanteni sana kwa kuweza kunifuatilia kwenye kipande hiki cha kwanza. Tukutane tena kwenye kipande cha pili. Bye bye na siku njema.